Sungu. Wacha niendelee. Nilikomea wapi tuliyekuwa pamoja? Tulizungumzia zile huduma zilizokuwa zimekufa kanisani, si ndio? Ya, tuligusa huduma zilizokuwa zimekufa kanisani, kuwajali wajane, yatima, hakukuwapo. Na hata leo huduma hii ya kuwajali wajane na yatima hakupo kanisani. Kumbuka nafundisha juu ya usalama wa kanisa. Mambo haya yanapokosekana ndani ya kanisa, usalama wa kanisa haupo. Ni vyepesi sana adui kupenyeza mambo yake, elimu yake, na akalishambulia kanisa. Siku ya Pentekoste kanisa lilianza kwa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu kuwashukia wale wote 120 waliokuwemo katika chumba cha maombi, chumba cha juu. Na adui aliona ni kwa kiwango gani ameshindwa. Adui aliona ni kwa kiwango gani ameshindwa. Alikaa chini katika vikao vya siri vya kuzimu. Kwa hiyo akajaribu kutengeneza mazingira ya kujifananisha na huduma inayoendelea. Kibiblia unaitwa moto wa kigeni. Ni moto, ukiangalia unaona ni moto, lakini unaitwa moto wa kigeni. Kwa hiyo moto wa kigeni ukaingia pole pole, ukapenya mpaka ukapata nafasi madhabahuni. Kwa hiyo kanisa likaanza kuminywa, likaanza kudhoofishwa hatua kwa hatua. Ile nguvu kazi iliyoanza kwa spidi kubwa ikaanza kushuka vile viwango. Ni watumishi waliosimama wakisema Bwana Yesu asifiwe, lakini walisema kwa nje, walisema kwa vinywa vyao, ila ndani ya mioyo yao walikuwa na vitu vingine, walikuwa na mizigo mingine. Bwana anasema katika nabii Isaya, kama sikosea, Danieli anasema watu hawa watanidharau mpaka lini? Wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo mambo haya yakaendelea, na hata leo mambo haya yanaendelea. Ajapo Kristo atalikuta kanisa li katika hali gani? Litakuwa kwenye usalama? Maana mambo haya yanaendelea. Wa Bwana asifiwe, wanaendelea mpaka leo, wanafanya ishara, maajabu na miujiza vinatokea. Lakini kutendeka muujiza, kutendeka ishara yote haimaanishi ya kwamba Kristo yuko pale. Maana hata wachawi wanatenda miujiza. Miujiza ni kitu chochote ambacho kiko nje ya fahamu za mwanadamu na hakikutegemewa. Ni miaka kadhaa iliyopita hapa hapa Kahama, taarifa ilitokea hapa kwenye vyombo vya habari kama sikosei, wakati bado serikali inatoza kodi ya kichwa, kodi ya kichwa. Ilitokea wale mgambo wa kukamata kodi, wasiolipa kodi, wakaizingira ile nyumba. Yule baba mwenye nyumba alipokimbia akaona hana sehemu ya kutokea. Nataka nikwambie muujiza ambao unaweza ukafanywa na yeyote. Sasa kama tunaweza kukimbilia miujiza, tutafuata maeneo ambayo tutaangamia na kanisa litakuwa salama. Yule baba alipoona amebanwa, hawezi, hana pa kutorokea, mgambo ameshamzunguka. Kilichofanyika, aliingia jikoni. Alipofika jikoni, akachukua mwiko wa kupikia. Chukua mwiko wa kupikia, akatoka pale kwenye mlango wa jiko, alafu akaukalia ule mwiko, akauswichi kwa namna gani, ule mwiko ukambeba, akaelea juu namna hii.
Kwa hiyo akatoka mbele ya mgambo wako pale nje, wanasubiri kumkamata ili alipe kodi. Lakini mkamatwaji anatoka yuko juu ya mwiko, mwiko unaenda nenda juu. Swali, mgambo waruke wamkamate? Haiwezekani. Mtu ambaye anapaa kwa mwiko. Naambie hata kama ni wewe mkurugenzi, natokea niko juu ya mwiko. Kwa walibaki kushangaa sana, mgambo alikimbia, waliokuwa wanamkimbiza sasa wanaona yuko juu ya mwiko, anapaa juu. Hapa hapa Kahama. Huo ndio ni muujiza. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuifuata miujiza. Kibiblia Yesu anasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, na ishara hizi wataweka mikono juu ya wagonjwa, watashika nyoka, watakula vitu vya kufisha wala havitawadhuru. Ishara hizi zitafuatana. Sisi hatuzifuati ishara, sisi hatufuati miujiza, ila miujiza inatufuata kwa kuwa sisi tunamfuata mkuu wa miujiza Yesu Kristo. Haleluya! Kwa acha kuchanganywa na miujiza. Simama kama aliye salama katika Kristo. Leo watu wanakimbiza, wanaifuatilia miujiza. Asante kwa serikali yetu. Na naomba serikali msikomee tu hao, fuatilia na wengine. Yuko mmoja aliyekuwa anajiita nini, si kiboko ya wachawi, sio kiboko ya shetani, kiboko ya wachawi. Yeye anadili tu na wachawi. Yako mengi, hatudili tu na wachawi, tunadili mpaka na roho za ukahaba, roho za ubakaji. Nani wale wanaume wanaojiuza leo? Nani? Mashoga. Hilo ndio tatizo. Wabuya unga, madawa ya kulevya, yote hayo tunasimama kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa salama kwa kuliishi neno la Mungu. Kwa asante kwa Yesu Kristo. Wakamshughulikia nani? Kiboko ya wachawi, timu mbali. Mimi nasema hata usingemtimua tu kwenye nchi, kamata weka ndani, maana ni mwizi. Mtu anaenda kuombewa paka kwenda kumuona tu milioni kadhaa. Haya, Yesu anasemaje? Mmepata bure, toeni bure. Kiboko ndio kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi ya mwizi tu. Na wengine wako wa staili hiyo, wako wa type hiyo, wakamatwe. Sio tu wafungiwe huduma, wakamatwe. Wezi wanaharibu, wanatukanisha jina la Bwana. AGGCI, tusifuate miujiza, ila miujiza itufuate kwa kuwa sisi tunamfuata Yesu Kristo aliye mkuu wa miujiza. Haleluya! Yesu Kristo. Kwa hiyo huduma hizi ambazo zilikufa kanisani, pengine hata leo hazipo, niombe Mungu alete uamsho. Bwana alete uamsho. Uamsho uanze na wewe mwenyewe, usianze na wengine, uanze na wewe mwenyewe. Umwambie Bwana, naomba nipe uamsho, nipe uamsho. Na hakuna namna ingine ya uamsho ndani yako isipokuwa umpokee Roho Mtakatifu. Walikuwepo wanawali 10 waliokuwa wanamngoja bwana harusi. Biblia inasema usiku ulipoendelea, wote walikuwa na taa, wote walikuwa na taa. Kwa hiyo tunasema wote wana huduma, wote wana dini, wote wana madhehebu. Hizo ni taa. Kuwa na taa sio shida, kuwa na huduma sio shida, kuwa na huduma sio shida. Huduma pengine ya uimbaji, huduma pengine ya namna gani, si shida. Tunachoangalia ina nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuhubiri kama ninavyohubiri si shida, si shida. Wanaweza wakahubiri na wengine wao wote, lakini swali, kuhubiri kwangu ni katika dalili za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu na alete Amsho, na aanze na wewe, aanze na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuondoke hapa kama walioamshwa. Kwa hiyo bwana harusi alipochelewa usiku wa manane, wakasikia haya bwana harusi, ikawa kelele, haya bwana harusi, twende tumlaki. Kwa kweli ilikuwa ni usiku wa manane, wakaamka wakajaribu kuwasha taa, kila mmoja, wale watano, taa zao hazikuwaka, tangi zao hazikuwa na mafuta, hazikuwa na mafuta. Kwa hiyo ilishindikana kuingia kwenye ukumbi. Walipoenda kutafuta kwao wanunuao wauzao mafuta, kurudi wakakuta mlango umefungwa, mlango umefungwa. Walikuwa na huduma, ni Wakristo wanaokuwemo ndani ya kanisa, ni wahubiri wanaohubiri kama wanavyohubiri, na wanakongamano wanahudhuria kama walivyohudhuria, lakini una mafuta, una Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu ni vigumu sana kuendelea, ni vigumu sana kuwa na nguvu ya kushinda. Ndio maana maanguko leo yanakuwa mengi. Wanawake wanaanguka, wanaume wanaanguka, wavulana, wasichana, watoto wanaanguka. Masuala ya ubakaji, mambo machafu ya aibu, hata kuyasema yanatendeka, yanafanyika kwa mtu ambaye ukiambiwa ni huyu unajiuliza limefanyikaje kwa huyu, ama wanamsingizia. Hawajamsingizia, ni kweli. Shida ni ile nguvu ya kumlinda, ile nguvu ya kumfanya kuwa salama. Roho Mtakatifu hayumo ndani yake. Tamani sana kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ni ulinzi wako, ni usalama wako. Nafundisha habari ya usalama wa kanisa. Leo mambo vituko vimekuwa vituko. Naambie mtu mzima kama mimi, unaambiwa amepotea. Sasa napoteaje? Nimetoka nyumbani napajua ninapoishi, lakini ghafla anapotea. Anapoteaje? Mara watoto wamepotea, watoto wachanga wamekuwa kupotea, wanapoteaje? Kwa nini waibiwe? Kwa nini waibiwe? Hili nalo ni janga, tulimalizeje? Polisi wapo, lakini polisi ni wachache sana, hawezi akalinda kila nyumba. Geuka, Mungu akusaidie, uwe askari wa nyumba yako, uwe polisi wa nyumba yako. Tuisaidie serikali. Hakuna sababu ya kuilaumu serikali. Sisi wenyewe kila mmoja asimame kwa nafasi pale alipo, yapinge, yakatae mabaya yanapoendelea, piga kelele. Serikali, polisi itaingilia kati, itawakamata hawa wahalifu wanaotaka kuchafua taifa letu zuri la Tanzania. Hakuna taifa zuri duniani kama taifa la Tanzania. Ndiyo taifa pekee lililo na watu watulivu, wasikivu, ikiwezekana na waaminifu, wacha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuisaidie serikali kupiga kelele na kuyakemea maovu wanaoendekeza, tuwasondee mikono, tuwaambie polisi, hawa hapa waharibifu, hawa hapa watekaji wa watu, hawa hapa wezi wa watoto. Sio watu wanapotea, alafu tunasema tu polisi wako wapi? Polisi wako wapi? Polisi ni wangapi? Ni wachache sana. Sisi tuko wengi. Sisi tuko wengi. Raia tuko wengi. Tuisaidie nchi yetu kupelekea kwa salama na amani ya nchi hii. Yote haya yako ndani ya uwezo wetu. Hasa sisi ambao tumemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, tuna nguvu ya ziada, tuna uwezo wa ziada. Tutaomba, vitaombeka. Wote wale wanaofanya hayo watakamatwa peupe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tusiwe tu watu wa kulaumu, isipokuwa tuingie kazini. Na kazi kubwa ya kuingia ni kukaa magotini. Kama na leo mkurugenzi anasema kwamba tunaenda kuomba, tuombe ni pamoja na hilo janga hilo la kitaifa la watu kupotea, la watoto kupotea, ni janga. Nguvu kazi ya taifa inapotea. Tukatae, tupige goti, tuombe. Tukiomba, nataka nikwambie yote yanawezekana. Watakamatwa, na kama sio kukamatwa, hilo wimbi tunalifuta. Na leo hii kwenye kongamano hilo hii tunafuta wimbi la wizi wa watoto, tunafuta wimbi la watu kupotea kwenye kongamano hili tunafuta. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiomba na kujinyenyekesha na kuacha njia zao, nitasikia toka mbinguni. Acha tulitie jina la Bwana. Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Yeyote anayeenda kinyume na Taifa letu zuri la Tanzania, mkono wa Bwana umshukie, umshughulikie kwa jina la Yesu Kristo, ili tubaki na taifa zuri salama la Watanzania. Wamama WGI, wamama wa Injili wa kimataifa, mikono juu, makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hale, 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 haleluya! Inawezekana, wala tusilaumu. Sisi ndio askari wa Yesu Kristo. Kuna askari wa raia, askari raia, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, mgambo, sungusungu, polisi jamii na kadhalika. Sawa, ni jeshi, lakini sisi ni jeshi, wadau wa Injili, ni jeshi. Biblia inakiri kitabu cha Zaburi, anasema wanawake watangazao wahubirio habari ya mema ni jeshi kubwa. Usijidharau, wewe unaweza, wewe unaweza, mwanamke unaweza, mwanamke unaweza. Haleluya! Nilimgusa Debora jana, ni mwanamke kama wewe. Biblia inasema alienda mpaka kidato cha kine Biblia, lakini mwanamke kama wewe. Siri ya ushindi wa Debora, kwanza alimwamini Mungu. Haleluya! Na agano la Mungu lilikuwa ndani yake, akahiari kuliishi. Vita ilipotokea katika Israeli, anaambiwa vita imetokea, inakuwaje? Kaandika waraka ukaenda kwa Dani kwamba Dani, njoo, wewe ni kiongozi, ni mkuu wa vikosi, njoo, njoo. Dani alikuwa likizo, akasema niko likizo, unajua kustaafu kupo, kwa hiyo natengeneza maisha ya mbele, mimi na watoto wangu, mimi na watoto wangu. Dani alikataa, alikataa. Akaitwa na mwingine akakataa, akakataa. Lakini ndani Roho wa Mungu akamtaarukisha Debora. Ni mwanamke tena kaolewa, ana ndoa, lakini ndiye mwamuzi katika Israeli. Yule mama kwa kujitambua akasimama, akamwita kiongozi mwingine Baraka, akamwambia Baraka, twende, tangulia. Baraka akasema kama huendi pamoja nami, nami siendi. Fikiria, kwa mila na desturi yetu ya Watanzania ama Waafrika, mara nyingi kwenye mambo magumu mwanaume ndiye huwa anatangulia. Lakini leo mwanaume anapotangulizwa anasema kama utangulii wewe, mimi siendi. Debora akajielewa, akasema hapa wacha, si mimi, Bwana atakuwa mbele yangu. Akachukua gongo. Biblia haijaonyesha kama Debora alibeba silaha ya namna gani, lakini alimbeba Mungu, Mungu wa dunia yote. Akatangulia naye mbele, wanaume wakafuata kwa nyuma, akaongoza jeshi. Matokeo yake ushindi ulipatikana. Na leo tunapoenda kuingia kwenye maombi ya mchana wa leo, tumtangulize Bwana wa majeshi, tumtangulize mkuu wa majeshi, sisi tuwe nyuma yake, alafu tuanze kuomba. Baba, na hili tunapiga, wanaoteka wanaume tunapiga, wanaoteka watoto tunapiga, roho za ajali barabarani tunapiga, roho za magonjwa mlipuko yasiyoeleweka tunapiga kwa jina la Yesu. Kwa kuwa malaika wa Bwana atakuwa ametangulia katika vita, atapiga, atasafisha uwanda, tutarudi kanisa litakuwa salama. Wanawake, jielewe, jikubali. Haleluya! Wewe ndiye ambaye Mungu anasubiri useme, anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Leo hoja zenye nguvu ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Hoja zenye nguvu ziko wapi? Tunaenda na mambo duni, mambo dhaifu dhaifu. Tumekuwa ni watu wa kulia kwa yasiyoliliwa, yasiyolilika. Tulie kwa yale ambayo Bwana anahitaji tumlilie kwayo, mambo makubwa. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu, beba yale magumu. Mungu wetu ni wa mambo magumu, Mungu wetu ni wa mambo yasiyowezekana, ili katika yeye yawezekane na atukuzwe kupitia utumishi wetu. Mchana wa leo, hebu jielewe, tafuta, acha yale mambo madogo madogo madogo, achana nayo, beba yale makubwa. Tena tanguliza ya wengine, ya kwako Bwana ataangalia, atatenda. Mchana leo muombe kweli kweli. Haleluya!
Sasa sijui kama nitaruhusiwa, mimi nitakuwa mkaguzi wa wanaoomba. Nikikuta haombi na kukomoli. Sasa mchungaji, haya yatakuwa maombi au utakuwa utumwa? Uombe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hizi huduma nazirudi kuwajali wajane, kuwajali maskini, kuwaona wagonjwa, mikesha irudi, maombi, maombezi, utoaji, mwisho uaminifu, na mengine yako mengi. Uaminifu, tuwe waaminifu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 fungu la 5 nasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Katika kitabu cha Yoeli anasema shamba limeharibika. Shamba ni dunia, liliharibika kwa kukosa nuru na chumvi ya kanisa. Dunia haina ladha. Dunia leo haina ladha. Maisha yamekuwa ni machungu. Kitabu cha Kutoka sura 15 fungu la 22 mpaka 26. Kutoka 15 22 hadi 26. Maisha yamekuwa ni machungu. Wafalme wa Pili sura ya 2 fungu la 19, 19 hadi 22. Maisha yamekuwa ni machungu. Watu hawaoni furaha ya maisha, hawaoni ladha ya maisha. Kila kitu kimekuwa ni kigumu. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Mapigano yamekuwa mapigano, vita imekuwa vita. Wachawi wamepenya, wameingia mpaka makanisani. Miaka ya nyuma, wakati nasoma, sielewi sasa hivi kama hiyo hali bado ipo. Kulikuwa na wachezesha mazingaombwe shuleni wengi sana, wale wanabadili mchanga kuwa sukari, wale wanabadilisha karatasi kuwa hela, waliokuwa wanamfanya mtu atage yai, wale wanafanya mtu achinjwe alafu anaonekana anatembea na kisu. Haya yalitendeka. Jamani, mazingaombwe hayo mliyaona? Mimi niliyaona shuleni, miaka yalikuwa mengi sana. Mliyaona hayo mazingaombwe? Fanyeni hivi mikono, mliyaona mazingaombwe? Mliyaona? Mliyaona hayo mazingaombwe? Tulishuhudia yakitendeka. Na wanafunzi tulikuwa tunalipa senti kidogo kidogo ili kwenda kuona nini? Maajabu ya mchezesha mazingaombwe. Leo haya mazingaombwe shuleni yapo? Hayapo. Yameenda wapi? Yameenda wapi? Yamerudi makanisani. Ndio mitume, ndio manabii tunawakimbilia wachezesha mazingaombwe, tunalipa na hela, hela ya kiingilio. Yaani kwa daktari hospitalini nilipe hela ya kumwona daktari 10,000, lakini kwenda kumwona nabii milioni 3. Huyo ni mchezesha mazingaombwe. Mtumishi wa Mungu wa kweli haombi kwa hela. Mtumishi wa Mungu wa kweli haombi kwa hela. Yesu anasema mmepata bure, toeni bure. Wewe swala la kiingilio kuja kukuona nabii umelitoa wapi? Mwizi, jambazi. Serikali naagiza kamata huyo kwa jina la Yesu. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Kwa wachezesha mazingaombwe wamerudi makanisani, wametengeneza madhabahu, wamezipamba kuliko ya baba yangu Busungwa, wamepamba, wameweka marumaru. Kuomba maombi haya ya mchana wa leo, kamata roho zote, piga, pasua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani kama ni mfumo wa utendaji wa kazi ya Mungu umebaki tu kwenye mafuta, umebaki tu kwenye chupa za maji peke yake, sio? Baada ya CPCT kusimama kukemea hiyo, wakasema hatuna visaidizi vya utendaji katika kazi ya Mungu, ila Roho wa Mungu na neno lake inatosha. Mmoja amesimama anasema, mbona Musa alienda na fimbo? Sasa wake Musa alienda na fimbo, mbona hujaenda na fimbo? Wote wamegeukia kwenye maji, kwenye maji. Kwa sababu hii ni namna ya kupeana kutoka kuzimu, ni mbinu ya mazingaombwe, ni ushetani. AGGCI, tusimame na neno, tusimame na Bwana, aishivyo atatenda. Haleluya. Wewe kazi yako ni kuomba, alafu Bwana atatenda, atamuinua mtu yule. Wewe omba, akipona jina la Bwana libarikiwe. Asipopona utukufu kwa Mungu wa mbinguni, maana wewe hauponyi, anayeponya ni Mungu wa mbinguni peke yake. Kwa usichanganye na miujiza, miujiza itufuate kupitia jina la Bwana wa jeshi. Haleluya. Tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shamba ni dunia liliharibika kwa kukosa nuru na chumvi ya kanisa. Dunia haina ladha, maisha yamekuwa ni machungu. Nimekupa maandiko Kutoka 15:22, 26 na Wafalme wa Pili 2:19 hadi 22. Nafaka inayozungumzwa katika kitabu hiki cha Yoeli ni neno la Mungu ambalo ni chakula cha kiroho. Nafaka ni neno la Mungu, kilikosa neno la Mungu limekosa ndani ya kanisa. Mathayo 4:4. Neno la Mungu ni chakula na liliharibika kwa kuchanganywa na mafundisho yenye imani potofu na kupunguza mambo mengine yaliyo muhimu, yakaingizwa mambo yasiyokuwa, mambo ambayo si mahali pake. Ndio maana AGGCI katika matengenezo ya kanisa hili kamwe katu, narudia, hatutaruhusu uchafu wao wote ukatendeka katikati ya dhehebu. Na sisi viongozi wakuu tunaangalia, haiwezekani, haiwezekani, tunayakemea, na katika kuyakemea tunaambatanisha na nguvu ya Mungu ya maombi. Kama tunaenda kuomba leo, tuombe uchafu wao wote AGGCI usiingie, usionekane. Idara ya wamama iwe idara ya kimataifa kweli kweli. Ukisimama uwe ni mama ambaye wingu la Bwana limekufunika na neno la Bwana inaenda pamoja nawe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo Mkombozi. Divai mpya ni utendaji wa Roho Mtakatifu wa kiburudisho cha kiroho kwa watakatifu wenye safari ya kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu atatuwezesha kuwa na amani na watu wote, na hata katika kule kwenye soko mbingu tulikotokea, niombe ili haya yanayokufundisha yaweze kukaa ndani yako na kutengenezea usalama. Usiwe na dukuduku, usiwe na ila. Samehe, achilia, samehe, achilia. Wewe songa mbele, anza na Bwana. Ndio maana tulikubali kuacha vingine vyote, tukabaki na nyumba za ibada, tukiamini Bwana ni Bwana atajirishaye, ni Bwana atupae, atatulisha, atatunywesha na atatuzidisha. Hivyo hakuna sababu ya kuwa na uchungu na awaye yote. Muone kama ndugu, muone kama rafiki, muombe ili siku ile ijapo asiingie jehanamu bali aingie mbinguni. Tusemage amina. Tuwe watu wa msamaha. Kitabu cha Waebrania sura 12 fungu la 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu uwe nao, ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Mungu wetu atusaidie.